Asante.
Aha, kitu cha kwanza ambacho watu wengi walihitaji sana kujua kutoka kwako Wema, ili wazo la Wema Sepetu audition lilitoka kwa nani haswa? Ni nani ambaye alikushauri uanzishe hiki kitu?
Wema Sepetu Empire, you mean?
Okay, yeah.
Empire.
Yeah.
Sio audition.
Okay.
Audition ni siku ya leo. Wema Sepetu Empire ni kitu ambacho tunacho muda mrefu kama takriban miaka 3, na ni kikundi chetu chenye wasanii chipukizi ambao tunataka kuwa breed, kuwa brush mpaka waje kuwa wazuri kwenye masuala ya uigizaji, yani waje kujua sanaa ya uigizaji vizuri. Kwa hiyo hicho kikundi kipo, tunafanya nao kazi, ndo watu ambao nimekuwa nikiwashirikisha kwenye filamu zangu, na ni watu si chini ya 60. And kwa sababu tunaenda kufanya kitu kikubwa, tunaenda kufanya tamthilia, tukaona si budi ku invite zaidi watu wengine ili waweze kupata fursa ya kuja kujumuika nasi kwenye Wema Sepetu Empire. And through hapo tunaweza tukapata cast mbalimbali ambazo zitaweza kufanya kazi kwenye hii tamthilia yetu ambayo inakuja.
Okay, so kuna wasanii wengine ambao apart from hao ambao wamekuja leo ambao ni wasanii chipukizi, kuna wasanii wengine wakubwa ambao wanashiriki kwenye hiyo series you mean?
Well, msanii mkubwa ambaye mpaka sasa hivi so far ni mimi peke yangu. Mimi waga napenda kufanya kazi sana na undergrounds kwa sababu mastaa wapo tayari tumesha, na mimi natamani niwaambie au niwasihi au niwa convince mastaa wenzangu wakiwa wanafanya kazi tusichukuane mastaa kwa mastaa, sijui unanielewa? Yani as in mwisho wa siku tumeshajulikana, sijui unanielewa? Yani kila siku ukajulikana Wema tu, Wema tu, Wema tu, yani hata sasa lini atajulikana mwingine? Kwa hiyo mimi waga nafanyaga hivyo sana, like nimefanya movie 3 so far, mmoja imeshatoka, nyingine More Than a Woman ambaye nilifanya na Hemedi, nyingine inaitwa Tukae ambaye bado haijatoka, tutaona kwenye Wema Sepetu application. Hizo kazi zangu zote mimi nafanyaga na underground. Kwa hiyo nikisimama mimi kama mimi, najua through mimi nakuwa kama mgongo wa kwao. Kwa hiyo hata na wao pia wanaweza kuonekana kwa sababu itakuwa ni tulishiriki movie ya Wema. Kwa hiyo tulishiriki movie ya Wema. So it's nawapa pia na wao kama msaada, nawapa helping hand. Naweza kusema ni kama stepping stone, unamshika mtu mkono, unamnyanyua. Mimi naamini hivyo. Mimi sio mnyimi wa opportunities, mimi sio mchoyo wa nafasi. Kwa hiyo nafanyaga hivyo because of sijui ni roho yangu hata sijui, lakini I really enjoy working with watu ambao bado hawajajulikana kwa sababu nataka na wao pia one day waje kujulikana.
Okay, as we know kwamba Wema ni mtu ambaye amepitia kwenye mambo mengi sana, misukosuko mbalimbali. Hivi karibuni tulisikia ile issue ambayo ilikutokea, pole sana. Imekuwaje umefanya maamuzi ya haraka sana? Yaani tunaona kama umefanya ni ghafla sana, umetoka kwenye matatizo alafu mara pap tunashangaa tu umeshaanzisha hii issue. Ilikuwa ni kwamba ilikuwa kwenye mind yako toka kipindi ambacho haujapata matatizo?
Ilikuwa iko kwenye mind yangu na sio mawazo ya haraka kwa sababu Waswahili waga hamridhikagi. Nimechukua break. Kiukweli mimi kama mimi naona nimechukua break. Kwa ukiniambia kwamba yani umekuja na mawazo ya haraka sana na wakati wenzako waliopita hapo wameniambia umekaa kimya muda mrefu, sasa naona he, jamani Waswahili, nikikaa kimya shida, nikisema shida, mnataka nini? Mtaka roho yangu? Kwa hiyo mi sioni kama ni kitu cha haraka nimefanya. Nimefanya kwa sababu nilikuwa ni kitu ambacho nimesha plan muda mrefu na kilikuwa kiko kwenye mawazo yangu. Nimetoka kwenye matatizo, nime take a break ambaye nimehisi kwamba imenitosha. Mlikuwa mnataka nikae miaka mingapi? Miaka 6 ili atokee Wema Sepetu mwingine, hatokei. Kwa hiyo so it's just a matter of mimi mwenyewe kujipanga, na nilikuwa ni kitu ambacho nimesha fanya, kama ni kuplan, kama ni ku make hizo arrangements zote zilikuwa ziko done, ila tu I just needed a time kidogo to stay off media, na ndio maana nilikuwa post Instagram, sifanyi chochote, sifanyi nini for a while, and I'm back. Hii ni tasnia yangu sasa, niende wapi? This is my
Swali la mwisho kwako. So far tumeona watu wengi ambao wamejitokeza kuja hapa leo.
Sana.
Watu wengi wamefanya vizuri sana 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 na tumeshuhudia. Lakini watu wanaotakiwa kwenye hiyo nandi ni watu wachache sana kwenye hiyo series. Na kuna wengine nadhani watakuwa kidogo wamekosa. Unawaambia nini wale vijana ambao tayari umeona wana vipaji lakini sio kwamba hawajafika kwenye kile kiwango, lakini wameshindwa tu kuvuka kwenye ile Yeah, destination ambayo mliweka.
Ile nini ambayo tunaitaka sisi.
Unawaambia nini vijana ambao wanakusikiliza sasa hivi ambao hawajavuka?
Ambaye hawajavuka, kwa sababu hapa tulipokuwa tunakuja, I mean, wote ambao wamefika hapa wamefanyiwa registration. Kila mmoja tuna namba zake, tuna majina, yani hivyo everything is there. Records kama records zake zipo. Mimi nasema kwamba tayari we are already family, kwamba kesho kesho kutwa, hata kama sio tamthilia, hata kama nina movie, hata kama nina ka project kangu, najua kwamba tutarudi kwenye back to our records, back to our books. Hivi nakumbuka yule fulani, yule angefaa hapa. Kwa hiyo as in, wasikate tamaa, as in mwisho wa siku bahati ya mwenzako usilalie mlango wazi. Leo kwa mtu, kesho kwako, kesho kutwa kwa mtu mwingine. So we can never get it all. Yani hatuwezi kupata yote ukapata mtu mmoja. So it is what it is, ndio challenges za maisha. Kwa hiyo wasikate tamaa hivyo.
Okay, asante sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.